Yanga ambayo inaongoza ligi, wao Simba kuna mechi nyingi hawajacheza. Kwa hiyo ili Simba aweze kuchukua ubingwa, kwamba lazima ahakikishe anamfunga yule mtu ambaye anashindana naye. Na miongoni mwa mtu ambaye anashindana naye Simba kuna Azam, kuna Yanga. Bado hajacheza na mechi na Azam. Kwa hiyo wanakwenda katika mechi ya pili ya marudiano dhidi ya Yanga. Raundi ya kwanza Simba walifanikiwa, hawajashinda ila waliweza kutoka sare, japokuwa waliweza kudominate mchezo. Kwa hiyo raundi hii wanakutana na Yanga wakati Simba wakiwa katika high level performance, wakiwa katika performance ya juu sana. Ukiangalia juzi tu wametoka kucheza na klabu ya National Al, miongoni mwa timu bora Afrika, na performance ya Simba kila mtu ameiona, na ukiangalia klabu bingwa inavyochezwa na ligi yetu ni unaona kuna gap kubwa. Klabu bingwa ushindani unakuwa mkubwa sana, ni tofauti na mechi za ligi, japokuwa katika mechi za ligi Simba wanavyocheza ni tofauti na klabu bingwa. Kama endapo Simba wata approach kila kitu ambacho wamekifanya katika mechi ya klabu bingwa, kwa hiyo mechi kwao inaweza ikawa nzuri na pia wanaweza wakapata matokeo kutokana na aina ya wachezaji ambao wamekuwa nao, wamepata mechi nyingi, lakini pia hata uzoefu. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba zaidi ya asilimia 85 wana uzoefu mkubwa. Watu ambao hawana uzoefu mkubwa ni wachezaji wachache na wengi hawapo katika kikosi cha kwanza. Lakini ukirudi katika kikosi cha Yanga, watu ambao wenye uzoefu kwa sasa hivi unamuona mtu kama Dante, mtu kama Kevin Ondane ana uzoefu mkubwa, mechi kubwa. Lakini ukimwangalia mtu kama Ibrahim Ajibu, at least nao anakuwa na uzoefu. Ukiangalia mtu kama Mrisho Ngasa, wakina Makambo. Lakini kwa upande wa kulia unamuona Paul Godfrey Boxer, ni mchezaji ambaye amemtambulisha mwaka huu, alikuwa katika kikosi B lakini ana perform vizuri. Lakini ukirudi kwa goalkeeper Ramazani Kabwili ni mtu ambaye ndo anakuja pia na uzoefu wa timu za taifa za vijana. Mwaka huu Yanga ndo wamempa nafasi katika raundi hizi na amekuwa katika kikosi cha kwanza, pia hana uzoefu na ndo dabi yake ya kwanza kama atapangwa. Kwa hiyo aina ya dabi, kwa hiyo kama ataweza kumaintain katika zile dakika za mwanzoni, basi anaweza akaisaidia katika kikosi chake cha Yanga. Lakini nikirudi sasa general katika mchezo wenyewe, kila mbinu za mwalimu ndo zinaweza zikasaidia timu yake kuweza kupata matokeo. Kwa maana gani? Katika mchezo uliopita wa raundi ya kwanza, Simba walionekana kuwa na timu nzuri, walicheza vizuri, walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, na timu ambayo inamiliki mpira kwa kiasi kikubwa ndio ina nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi. Lakini katika hatua yao ya umaliziaji ilikuwa iko vizuri, na hiyo ndo miongoni mwa mapungufu ya Simba. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini umakini unakuwa mdogo, na timu nyingi ambayo inatengeneza nafasi nyingi umakini unakuwa mdogo kama unakutana na mabeki ambao wako imara zaidi. Lakini kwa hivi karibuni Simba walionekana wana mapungufu katika safu yao ya ulinzi, na hata ukiangalia mechi mbili za away wazicheza dhidi ya AS Vita, dhidi ya National Al, wameweza kupoteza zaidi ya goli 10. Mechi zote mbili wamepoteza za away. Lakini mechi ya juzi at least niliona kuna improvement katika safu yao ya ulinzi. Communication ya Wawa pamoja na Juku zamani ilikuwa inaonekana iko vizuri, lakini katika mechi ya juzi niliwaona walikuwa wako well organized. Kwa hiyo kama walicheza vile katika mechi kubwa na aina ya wachezaji ambao walikutana nao ni wachezaji wa viwango vya juu, kama watakutana na mechi ya Simba na Yanga, kama endapo watatulia, basi wanaweza wakawa control wale washambuliaji wa Yanga. Wana washambuliaji wazuri, lakini sio kaliba ile ambayo walikutana nayo. Kwa hiyo inaweza
Hii kuwepo kwa mwalimu, kuongeza mwalimu msaidizi katika klabu ya Simba itaongeza nayo hamasa yote au chachu yoyote katika mchezo wa kesho?
Within 2 days hakutokuwa kuna kipya, kwa sababu kama Kitambi ameripoti karibuni jana na leo, ndani ya siku mbili atakuwa anaangalia tu mazingira na atatoa ushauri wa vitu vidogo vidogo tu kwamba fanya hivi, fanya hivi. Lakini rasmi mimi naamini ataanza kufanya kazi baada ya mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu ndo ataingia katika plani, ataona mwalimu anaandaa vipi session plan, timu inacheza kwa mfumo gani na inafanya vipi na vitu. Kuingia kwake yeye sio moja kwa moja atakwenda kushauri, kwa sababu yeye sio kocha mkuu. Ukiwa kocha msaidizi unaobey order kutoka kwa chief coach ambaye ni boss. Kwa hiyo wewe utafanya majukumu mengine, kusimamia kwenye warming up, kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa wako sawa, na muda mwingine ataweza kusaidia kwa ajili ya kufanya kuweza kutafsiri baadhi ya vitu kwa wachezaji, lakini pia naye atasaidia kwa sababu anaijua vizuri lugha ya Kiswahili, atawaandaa tu kisaikolojia kwa sababu ni mwalimu mzuri na ni kijana, na kuna baadhi ya wachezaji ameshafanya nao kazi akiwa Azam, akina John Bocco, akina Aishi Manula. Kwa hiyo uwepo wake kwa moja kwa moja hautoweza kuongeza kitu ndani ya hizi siku mbili, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda ataanza kuzoea mazingira, ndo tutaanza kuona sasa mchango wake wa moja kwa moja. Lakini kwenye mechi ya kesho sifikirii kwa moja kwa moja anaweza kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza.
Lakini mechi hii tunaangalia kesho ambayo inaingia watani, inaonekana tukiangalia on paper inaonekana kama Yanga inakuwa ni underdog. Wewe kwa upande wako kama ni mwalimu vivyo kocha, unazungumziaje hili swala?
Of course, na wao wakichukulia kama underdog ndio itawasaidia wao kuweza kuwadhibiti Simba, lakini na wao kama watabishana na ukweli, mwisho wa siku ukicheza na timu ambayo unavyoonekana iko juu, Lazima kuna mmoja lazima amheshimu mwenzie, na mpira ndio uko hivyo. Sehemu yoyote yani, hakuna wote ambao wanakuwa wako sawa. Ila katika mchezo unavyoanza, baadaye kuna mmoja anakuwa yuko chini, mwingine anakuwa yuko juu. Lakini performance yako inabadilisha mchezo. Yule ambaye alikuwa yuko chini anaweza kaenda juu kutokana na yule ambaye alikuwa juu amejiamini kupita kiasi. Kwa hiyo nikiangalia on paper kila kitu, Simba wanaonekana wako vizuri, na hata ukiangalia uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, bado Simba pia wana nafasi kubwa ya kuweza kuwini mchezo. Lakini pia ukiangalia level of performance ya Simba ni tofauti na Yanga, lakini sio kosa kwamba Yanga kuweza kuwafunga Simba. Wanao nafasi ya kuweza kuwafunga Simba kwa sababu mpira unabadilika na mpira ni mchezo wa mbinu, na mbinu unaweza ukaingia na mbinu hizi, lakini mchezo kwa kufanya ubadilike. Kwa hiyo Simba wanaweza wakacheza, lakini Yanga wanaweza wakawalazimisha wacheze vile ambavyo wanavyotaka Yanga. Na je, Simba wakiingia katika ule mtego, mwisho wa siku Yanga atapata kile ambacho anachohitaji, hata kama atapata sare, kwa sababu yeye anaongoza ligi na ana michezo mingi ambayo amecheza na ameshamaliza, akiwa atakuwa tayari kashamalizana na Simba. Kwa hiyo atachokifanya atakwenda kucheza na timu ambazo yeye iko juu, zile timu ziko chini. Atatumia mbinu zile zile ambazo hazifanikiwa kupata matokeo katika mechi nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku, hii ni raundi ya pili, akishinda mfululizo mechi 7 ni 8, anakuwa na nafasi kubwa ya kuweza yeye kuchukua ubingwa. Ili Simba achukue ubingwa, atahakikisha lazima mfunge Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kumfunga Yanga atakuwa tayari ameweza kumpunguza, kwa sababu yeye kuna mechi za viporo anaenda kucheza. Huwezi jua, anaweza akapoteza, anaweza pia akashinda, na anaweza kushinda na asishinde zote. Kwa hiyo mechi ya kesho kama atashinda, itamuongezea kitu na itamuongeza sawa. Na ubaya wa mechi hizi za Simba na Yanga, yule ambaye atakayepoteza kutokea hapo sasa psychological wanakuwa wako vizuri, kwa maana lazima kutakuwa kuna mgogoro umetengenezwa. Kocha hafai, mchezaji huyu hafai, endapo timu inapokuwa imefungwa. Kama utarudi nyuma wiki mbili zilizopita, Simba baada ya kufanya vibaya katika mashindano ya SportPesa, baada ya kufanya vibaya katika mechi za away, wanasema kocha hafai, wachezaji hawafai. Lakini juzi baada ya kupata matokeo, hao wachezaji ambao wasifaa wanaonekana wanafaa na kocha anafaa. Kwa hiyo vilabu vyetu vya Simba na Yanga vina staili yake na vina namna yake. Ni watu wa kwanza kulaumu, lakini ni watu wa kwanza wao pia kusahau. Kwa hiyo ukiwa mwalimu unatakiwa ukabiliane na vitu vya nje ya uwanja na vitu vya ndani ya uwanja. Kikubwa tu vile vitu vya nje ya uwanja usivichukue ukaviingiza katika sehemu yako ya taaluma, ndio unaweza ukaathiri performance ya timu yako. Kwa hiyo mimi naamini wana walimu wazuri, wanajua jinsi gani ya kwenda kuandaa wachezaji wao kisaikolojia, na hata kama kuna timu inaweza ikapoteza, basi itapoteza kimchezo. Unaona kabisa kwamba kuna sehemu ndogo wamezidiwa, lakini kama ukizidiwa kwa gap kubwa, ndo hapo utapetoa mianya watu kuzungumza.
Bwana, nipo na mwalimu au kocha wa masuala ya mpira hapa. Tunachambua kuhusiana na mechi ya kati ya kesho kati ya Yanga na timu ya Simba. Bado tunaendelea. Mwalimu, tuangalie, umesema walipokutana walipata sare tasa. Je, tuangalie utofauti ambao Simba wanaingia na huu na ubora uko pale, unaona utofauti utakuwa ni wapi labda?
Cha kwanza sasa hivi Simba wanachokifanyia kazi katika sehemu yao ya washambuliaji. Mechi iliyopita walicheza bila John Bocco, alikuwa tayari ameshaadhibiwa, kuna tukio alilifanya dhidi ya Mwadui, na tena ilikuwa wiki moja kabla ya mechi ya Simba na Yanga, akawa tayari hayupo katika mchezo. Uwepo wa John Bocco katika mechi ya Simba na Yanga kuna kitu utaongeza. Kwanza, John Bocco ana uwezo wa kufanya harassment kwa madefender. Nikiangalia madefender wa Yanga kwa kimo chao, akina Kevin Ondani, akina Dante, ni watu ambao wanatumia nguvu kwenye kumaki, lakini John Bocco pia anatumia nguvu. Kwa hiyo kwenye kugombania mipira kuna muda madefender wa Yanga wataiwini mipira, lakini kwa asilimia kubwa John Bocco anaweza kuwini mipira. Kwa hiyo John Bocco akiwa anaenda kufanya interference katika mipira, lakini kuna mtu kama Meddie Kagere ni mtu ambaye anasubiria nafasi ambazo zilizokuwepo, anaweza kutumia. Ni mzuri sana kutumia nafasi, sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini mzuri kwenye kutumia nafasi. John Bocco ni mzuri kwenye kutengeneza, lakini sio mzuri kwenye kuscore. Anaweza kwenye nafasi tatu akascore moja, mbili akakosa. Na kuna muda anaweza kukosa nafasi ambayo iko clear, lakini kuna muda anaweza akafunga goli kwenye mazingira ambayo wewe huwezi kuamini. Kwa hiyo combination yao imeanza kuzoeleka. Kwa hiyo uwepo kwa wote wawili mbele, alafu unamuongeza na mtu kama Emmanuel Arnold Okwi ambaye anacheza kwa kutokea pembeni, lakini mara nyingi anaingia katikati. Okwi ana skills, ana uwezo akapata mpira akawapunguza madefender wawili au watatu, na anaweza akapiga shuti au anaweza kutengeneza, na uwepo wake anakuwa na mwiba mchungu sana. Kwa hiyo madefender wa Yanga watakuwa wana kazi ngumu sana kuweza kumaki kati ya Okwi, Bocco au Kagere. Sasa unahitajika uwe na madefender ambao wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mawasiliano kwa muda wote, wahakikishe wanaweza kuwadhibiti. Na hiki kitu waliwahi kukifanya katika mchezo uliopita, walivyosimama mastrika wawili, alikuwepo mtu kama Meddie Kagere na Emmanuel Okwi, waliweza kufanikiwa kuwadhibiti. Simba walikuwa wanatengeneza, lakini wakifikia katika eneo la mwisho, Yanga walikuwa vizuri sana katika kufanya ile compactness, walikuwa wanajaribu kukaba, wanaziba nafasi, wanaziba mianya yote ile ambayo Simba wangeweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo wale walikuwa na maki, lakini kwa hii staili ambayo wanaichezesha wanawatumia watu watatu wote Wakati mmoja, lakini Chama pia akipata mpira huwa anasogea. Uzuri wa Chama na uwezo wa kucheza direct football, akipata mpira anasogea. Kwa hiyo kitendo cha Chama kusogea na aina umaki ambao anavyofanya maki mtu kama Abdalla Shaibu Ninja, anatakiwa awe na tahadhari sana. Kama endapo atakosa nidhamu ya mchezo, basi kuna uwezekano mkubwa sana akaigharimu timu yake labda kwa kadi nyekundu au labda kuweza kusababisha penalti. Unatakiwa kwamba unapekabana na mchezaji ambaye anaonekana na maarifa ya juu, inatakiwa kwamba uangalie ubora wake upo kwenye nini na uzuri wake upo kwenye nini. Kwa uzuri wa Chama akipata mpira kuna muda lazima angalie kushoto, angalie kulia. Wewe ni kitendo cha kuziba nafasi ili asiupeleke mpira sehemu ambako inaweza kuleta madhara, na uhakikishe kwamba kabla akipewa mpira, kabla hajafanya chochote, wewe umefika umeenda kuharibu mipango yake. Lakini ukimwachia acheze na ukimwachia wewe anakuja katika eneo lako, lazima ataweza kuhukumu, na yule ndio engineer team, na anacheza hivyo kwa sababu anakuwa yuko free. Nyuma yake kuna Kotei, kuna Jonas Mkude, hawa watu wote wanawalinda wale viungo wa Simba. Kwa hiyo yeye anakuwa huru sana akipata mpira kwenda sehemu yoyote, kwa sababu anajua nyuma kuna watu ambao wanamlinda. Endapo atapoteza, wale ni rahisi kuja kumaki na kuclear yale makosa ambao wanafanya. Kwa hiyo anabakiwa na jukumu moja tu la kutengeneza. Sasa mchezaji akipewa jukumu moja la kutengeneza, lakini ukae ukijua katika sehemu hiyo ya midfield kwa upande wa Yanga kuna viungo wakina Faisal watapewa kazi ya kumaki, lakini pia watapewa kazi ya kuweza kusupply mipira ili timu iweze kutengeneza nini? Kutengeneza nafasi, wawekee watu wakina Makambo. Makambo ni mzuri sana, kama unampelekea mipira mitatu, mmoja anaweza kukufunga, au kama unampelekea mipira miwili, mmoja anaweza kufunga. Sasa je, viungo wa Yanga wanaweza kuwajibika kutengeneza nafasi? Na off kubwa kwa upande wa Yanga, mtu kama Ngasa. Ngasa ni mchezaji mzuri, ana uzoefu, lakini kwa sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nguvu zinaweza kuishia. Ni mzuri timu ikiwa na mpira, lakini sio mzuri kwenye kukaba. Ibrahim Alkazalika, Ibrahim Ajibu pia ni mzuri sana kwenye mipira ambayo imekufa, lakini pia ni mzuri timu ikiwa na mpira. Sasa unavyocheza na timu kama Simba, mkiwa na mipira mnatakiwa watu wote mwajibike, lakini mnapopoteza mipira kuanzia Masweka na wale mawinga wote midfield wote wanatakiwa wawajibike kuweza kuwakaba wale mafubeki wa Simba wasiweze kupanda. Sasa kama Yanga endapo atafanikiwa kuweza kuwazuia, na kama unakumbuka katika mchezo uliopita hata mwalimu wa Yanga alizungumza majukumu ambayo wamewapa wakina Ajibu, walikuwa wanashindwa kumaki kwa wakati kwa sababu hawana uwezo wa kumaki. Sasa je, katika mechi ya kesho kama mwalimu atawatumia aina ya viungo hao wote wawili kwa wakati mmoja, kutakuwa kidogo kuna mzigo atawapa watu wa katikati wakina Faisal, wakina mtu kama Shaibu Ninja kama atatumika. Kwa hiyo watakuwa na kazi kubwa sana kuweza kukaba, kutengeneza, lakini jukumu la kukaba ni jukumu la kila mchezaji. Juzi niliwaona Simba, kila mchezaji, timu ikipoteza mpira kila mtu anawajibika kwenye kukaba. Na kama wata approach vile na Yanga kuna baadhi ya wachezaji hawatawajibika kwenye kukaba, basi inaweza ikawagharimu, wanaweza wakafanya wakasababishia timu yao kuweza kupata maafa. Ili uweze kuwazuia Simba, unatakiwa uwadhibiti katikati, uwe na uwezo wakiwa na mpira usiwape nafasi ya kucheza, haswa wakiwa wanakuja katika eneo lako. Ukiwafanikiwa kuwadhibiti katika dakika za mwanzoni, dakika 20 hawaja kufunga, basi naamini kipindi cha pili mkianza na nyie kufunguka, mnaweza mkapata goli, kwa sababu pamoja na hivyo safu yao ya ulinzi pia bado huwa inafanya makosa mara kwa mara.